Mchezo umetamatika, fainali ya pili ya CRDB Federation Cup pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini Azam FC ndio umetangazwa kwenda fainali ya kombe hilo la CRDB Federation Cup mara baada ya kumfunga Young Africans magoli 3-2. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mechi ilikuwa ni tafu kweli kweli, mechi ambayo imelazimika magoli yote kufungwa kwa kichwa. Leo ilikuwa ni ajabu na ilikuwa ni historia pale kwenye jiji la Mwanza. Nipo na shabiki nguli wa Young Africans anateseka. Pole.
Asante sana ndugu yangu, niambie.
Nikupe pole kwa mara nyingine.
Kwanza asante, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo yametokea, sababu all in all ni kwamba tulijipanga tuchukue nafasi twende finali, tupite nusu finali twende finali, lakini haikuwa bahati kwetu, na nafikiri Azam ndio alikuwa na bahati nzuri kwao, lakini ukiangalia performance za timu zote mbili, Dar es Salaam Young Africans leo alikuwa na mchezo bora sana. Nafikiri hata kwa Azam FC walishtuka ile wakamuona Dar es Salaam Young Africans yuko kwenye ubora. Kwa hiyo walichokifanya walitumia tu akili ya ziada kuwadhibiti wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wasilete madhara makubwa kwao. Lakini tuseme tu kitu kimoja, lazima mashabiki tukubali, Tanzania nzima, ukiwa mshabiki wa mpira wa miguu lazima ukubali matokeo matatu. Lazima itokee siku ufurahi na itokee siku uhuzunike, utokee siku uumizwe. Kwa matokeo kama haya, mimi nikiwa kama mdau wa michezo, nikiwa kama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, yameniumiza. Niseme tu kweli, nimeumia.
Hata mabadiliko pia ya kimtazamo yanaonekana tu umeumia. Kwa ambaye hajui maumivu ya mpira yako vipi, nadhani akikuangalia tu wewe anajua ni kwa namna gani ambavyo inakuumiza. Nikupe pole kwa mara nyingine tena ya tatu.
Asante sana, asante sana.
Nadhani pengine Azam wamefaulu vipi kwa Young Africans ambapo wamecheza wakiwa pungufu kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika 120 kutamatika kwa muda wa ziada ule wa dakika 30 mara baada ya dakika 90 kutamatika.
Kwanza niwapongeze leo waliamka vizuri sana. Nafikiri kazini kwao leo ilikuwa ni siku ya mshahara mzuri, umeelewa? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafurahia bonanza ambayo waliekewa na tajiri yao, umeelewa vizuri. Lakini hata kwa upande wetu Dar es Salaam Young Africans leo tuliamka vizuri, na ndio maana umeona leo Kibwana Shomari amefanya kazi yake vizuri. Lakini ukiangalia mabeki, mafuadi, viungo wote walikuwa katika ubora. Ni makosa tu madogo ambayo yametokea kwa wachezaji wetu, na nafikiri chance kama hizo hapo, ukitenda kosa lazima mtu mwenye akili ya mpira aitumie hiyo nafasi. Kwa hiyo makosa madogo ambayo yametumika ndani ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ndiyo chance ambayo imeenda kuwapa Azam FC kwenda kutoa adhabu leo. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, naamini Azam FC ndio bingwa wa CRDB, lakini sio timu nyingine yote ndani ya Tanzania hii. Sisi kama tumetoka basi kijiti hicho anabakia nacho Azam FC, na tunaamini Azam FC kwa Simba Sports Club anaenda kuchukua ubingwa, na Simba ndio anaenda kumkabidhi Azam FC ubingwa, na wakati huo sisi tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kwa nini mnaipa nafasi sana Azam? Nini umekiona?
Kwa ubora mkubwa ambao nimeuona leo, yani kama ameweza kumfunga Dar es Salaam Young Africans ambayo haijawahi kufungwa na Simba Sports Club takribani miaka 3 mpaka 4 tunapozungumza sasa hivi. Simba hajawahi kumfunga Yanga katika mashindano makubwa. Yani noti au shika na neno ninalosema mashindano makubwa. Yani ninapozungumzia mashindano makubwa tunazungumzia ligi ya NBC, tunazungumzia kombe la CRDB ndani ya nchi ya Tanzania. Achana na makombe ambayo yanachezwa tamati yake au hitimisho lake linakuwa ni sherehe. Umeelewa vizuri? Hayo sio makombe ambayo hayajulikani na CAF. Makombe yanayojulikana na CAF ndani ya hii nchi ni makombe matatu tu: Ngao ya Hisani, CRDB na ligi. Umeelewa vizuri? NBC. Hayo ndo makombe ambayo CAF leo hii wamekaa duniani, wamekaa kuiangalia dabi ya Mzizima wakimuona Dar es Salaam Young Africans dhidi ya nani? Ya Azam, kwa sababu Dar es Salaam dabi ndani ya Mwanza.
Dar es Salaam Derby ndani ya Mwanza.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hili ndiyo kombe ambalo ni kubwa, na ligi ndio kombe ambalo kubwa, ambayo ndio makombe yanaangaliwa ndani ya CAF, lakini sio makombe ambayo yanakuwa ya sherehe ambayo CAF hayapo wala kwenye mashindano tu ya kawaida tu ya Afrika Mashariki na Kati pia hayapo. Kwa hiyo tunapozungumzia mashindano makubwa kama hayo, uwezo wa Azam FC kama ameweza kumfunga Dar es Salaam Young Africans, kwa Simba ni mtelezo.
Mmelazimika kutoka nyuma kwa magoli yote. Ukiangalia kwa upande wa Azam Football Club, Himid Mao akiwatanguliza kwa goli la kwanza, lakini goli la kusawazisha kwa upande wa Young Africans tunamuona Prince Dube Mpumelelo, pasi iliyotoka kwa Allan Okello. Lakini pia hao hao Azam, Lameck Lawi anaingia kambani kwa kichwa, lakini pia Young Africans mnakuja kusawazisha kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Haikuwa hivyo tu na wala haikuishia hapo kwa goli 2-2. Goli la tatu kwa upande wa Azam Football Club likaja kufungwa katika kipindi cha pili. Kitambala Bola akiwatanguliza Azam katika duru lile la pili la dakika 30 za extra time, yani dakika za ziada. Kwa upande huo Young Africans kutokea nyuma kwa Azam Football Club, Azam alikuwa bora upande wa Yanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza pia niipongeze timu yangu jua kwamba leo imefungwa kwa sababu mwendelezo wa comeback ya kibabe tuliiona. Umeelewa vizuri? Kama unakumbuka nikurudishe nyuma kidogo, tulicheza dabi ya Kariakoo baina ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club pale Meja Isamuhyo. Simba aliongoza goli 2, lakini comeback ya kibabe ya Dar es Salaam Young Africans tulienda kurudisha yale magoli. Umeelewa vizuri? Lakini Mwamnyeto huyo huyo alienda kurudisha ile comeback ya kibabe. Leo tunamshuhudia tena Mwamnyeto huyo huyo. Comeback ya kibabe, tunapigwa goli, anakuja Prince Dube anapiga, lakini tunapigwa goli la pili dakika za mwisho, dakika ya 90 na nafikiri ilikuwa kama dakika za nyongeza hivi. Umeelewa vizuri? Anakuja kufanya nini? Anakuja kurudisha. Ni yeye Mwamnyeto. Ninapozungumza, kapteni mwenye mafanikio ndani ya nchi ya Tanzania na kapteni anayejua kuibeba timu yake. Hakuna kapteni mwingine yoyote zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya mji wa Tanga, tunamuita Boka. Umeelewa vizuri? Huyo ndio kapteni ambaye anaibeba Yanga ndani ya mabega yake. Lakini mwisho wa siku haikuwa bahati. Alifanya kile ambacho kilitakiwa kufanywa na wachezaji wote na walijituma kufanya, lakini akatokea mmoja tu, Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kufanya comeback ya kibabe, goli la pili. Mwisho wa siku dakika 90 zimefanya nini? Zimeisha. Lakini tunakwenda katika extra, dakika za nyongeza. Kilichotokea ni bahati ambayo imetokea kwa Azam FC.
Kwa nini unaita bahati na mazingira ya goli umeyatazama vipi?
Naita bahati kwa sababu kwanza tumefungwa kikanuni. Ndani ya dakika 90 mchezo katika sheria umefanya nini pale? Umekwisha. Lakini kikanuni tumeingia katika kanuni na tumeadhibiwa. Kwa hiyo lazima tukubali. Kwa nini tusikubali? Sisi ni nani? Yaani ukiwa mshabiki lazima uelewe kwamba ipo siku utapitia maumivu kama haya ambayo mimi napitia. Nafikiri hata uso wangu unajisomesha, unaelewa ulivyo. Umeelewa kwamba nimepitia kitu ambacho sijawahi kupitia kwa muda mrefu, na target yetu sisi ilikuwa ni kuchukua FA na kwenda kuchukua ligi. Umeelewa vizuri? Ndio target yetu. Tumezoea hivyo zaidi ya miaka mitatu sasa. Tunachukua ligi, tunachukua FA, tunachukua ligi, tunachukua FA. Na bado umesahau hapo pia tunachukua na ngao ya hisani. Umeelewa vizuri? Lakini imekuwa bahati kwa Azam FC leo. Mimi niwaombee dua Azam FC. Uwezo walioonyesha leo hapa, wasiende kuleta kitu chochote na mazoea aina yote. Uende katika CRDB finali pale mjini Tabora, Al Hassan Mwinyi nafikiri Tabora, uende wakamfunge Simba Sports Club na wao wapate kombe. Wamekaa miaka mingi za ndani kabisa ambazo nazo wachezaji wengi wa Azam wamekataa kuongeza mikataba kwa sababu ni timu ambayo inakosa makombe ndani ya viunga vya Azam. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji waende wakapambane, wachukue kombe na viongozi waongeze bonus kwa Azam, waende wakachukue kombe pale mjini Tabora kumfunga Simba Sports Club ili sasa wapate saini za kina Akaminko na watu wengine.
Mazingira ya goli lililofungwa, tunamuona Ibrahim Bacca akifanya makosa katika eneo la ulinzi na ndio limepelekea Kitambala Bola kuweka goli la tatu. Kwa mazingira yale, Ibrahim Bacca anapitia hali gani mpaka hivi sasa na nini ambacho ungependa kumwambia ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Kwanza Ibrahim Bacca ni mzoefu na ni mkongwe kwenye mpira wa ligi yetu ya Tanzania. Anajua kwamba makosa ni kitu cha kawaida. Mimi binafsi siwezi kuzungumza vyovyote vibaya kumzungumzia yeye kwa sababu hata kosa lenyewe umeliona lina kimchezo kabisa. Ameupiga mpira kwa kichwa, bahati mbaya haukuwa na nguvu ule mpira, mwisho wa siku umefika kwa Kitambala nafikiri kama sikosei. Ameenda kumalizia ile kosa ambayo amelifanya. Kwa hiyo ni makosa ya kimpira ambayo aliyolifanya yeye Bacca ni makosa ambayo duniani, yani hata ukiangalia kombe la dunia ni makosa ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo asitokee mshabiki yoyote Tanzania hii akaenda akamsema vibaya. Mimi naamini Bacca hawezi kutoka katika mchezo. Naamini kabisa atatulia na ataendelea kufocus katika mechi ijayo kwa sababu tarehe 24 tunao mechi kubwa hawa wa Azam FC. Naamini katika viunga vya Guantanamo Bay pale mjini Amaan Complex, Azam FC hawezi kutoka na tutachukua pointi 3 ambazo zinakwenda kutupa ubingwa wa ligi. Azam tumemwacha yeye enda akachukue FA, sisi tunaenda kustiki kuchukua ligi ya Tanzania.
Story kubwa ni Himid Mao Mkami kuibuka nyota wa mchezo, lakini kama isingekuwa hivyo tulikuwa tunamtazama Allan Okello ambaye amehusika katika magoli yote mawili kwa upande wa Young Africans.
Tuseme goli la tatu la Azam Football Club lililofungwa na Kitambala Bola limechafua CV yote ya Allan Okello kwenye mchezo wa leo.
Kwanza nashindwa kuelewa hata hao wanaochagua wachezaji katika man of the match wanatumia vigezo gani. Ukimwangalia leo Allan Okello alikuwa katika performance kubwa sana, performance ya hali ya juu. Yaani ukiwachukua wachezaji wote wa Azam FC na wakachukua wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans, Allan Okello leo alikuwa bora mno. Alikuwa anastahili kabisa kuchukua man of the match, lakini ni kwamba wanajua wenyewe vigezo. Huenda labda hilo goli la Kitambala limekuja kubadilisha hayo matokeo, lakini alichokifanya Allan Okello hakuna mchezaji mwingine yoyote katika wachezaji wote ambao wapo 20 na ngapi, 22 wamefanya ambacho amekifanya leo Allan Okello. Alikuwa bora mno, alikuwa na kiwango kikubwa mno, lakini all in all ni kwamba wao ndo wanajua zaidi kuliko sisi. Mimi nilitegemea kabisa kwanza, wakati nimekaa pale nilimwambia jirani yangu, nikamwambia kwa mpira huu leo dakika 90 hizi mpaka hizi ambazo zimeongezwa, Allan Okello man of the match leo. Kama unataka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Lakini mwisho wa siku wamekwenda kufanya ambacho wao wanakijua. Huenda mimi jicho langu alikuona vizuri, labda wao ndo wameona vizuri. Ila mimi niseme tu kweli, wamemdhulumu kijana
Ilikuwa inastahili kwenda kwa Allan.
kabisa kabisa. Alikuwa anastahili kuchukua man of the match kwa sababu ameonyesha mpira bora sana, ameonyesha kiwango kikubwa mno, yani sio kwa kuongopa, yani kiwango kikubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 zinaisha, mpaka dakika zile 30 zinaenda kuongezwa. Kijana alikuwa yuko bora mno, lakini yote kwa yote ni kwamba wao wanaonekana kabisa kuna vigezo vyao zaidi wanavyoviangalia kuliko kitu kingine. Lakini kama unachukua dakika 90 za mchezo, Allan Okello alikuwa anastahili kabisa kuchukua man of the match. Nashangaa kwa nini wameenda kuongeza kwenye dakika zile za kanuni kumpa mtu. Allan Okello alikuwa anastahili, ana deserve kabisa kuchukua man of the match.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam Football Club kwenye kombe la NBC Premier League siku ya tarehe 24 pale Unguja, Guantanamo Bay kama mnavyopaita, New Amaan Complex. Mchezo huo Azam anaingia na hali ya kujiamini kwa maana amewafunga katika mchezo wa CRDB na akiwa pungufu na wachezaji 10 pekee. Hii inaenda kuashiria nini kwenye mchezo huo?
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza, ukiangalia kwa sababu mpira unachezwa kwa namba, si ndio? Ukimwangalia Dar es Salaam Young Africans sasa hivi ana muongo mmoja sasa. Yaani miaka 10 mfululizo hajawahi kufungwa yani home and away. Yaani kwa mfano kama hivi leo afungwe kwenye CRDB, alafu mechi ya kujiuliza pia afungwe. Kuna kama miaka 10, wewe nenda kaangalie, katafute hizo rekodi. Ana miaka zaidi ya 10 au miaka 10 hajawahi kufungwa hapa, alafu mechi ijayo tena anakuja kufanya nini? Kufungwa. Utamfunga hii ndio inakuwa draw, au utamfunga hii nyingine anakuja anashinda. Huyo ni Dar es Salaam Young Africans. Naamini kabisa alichokifanya leo Azam FC, maana yake amekwenda kuugusa mtungi, au ameenda kugusa tunasema ule mtungi la nyuki. Unajua lile tungi la nyuki, yani lile jumba la nyuki, ameenda kugusa jumba la nyuki. Ninachoamini ni kwamba nyuki wale wanakwenda kutanda na wanakwenda kumshambulia Azam FC. Yaani mechi ambayo inakuja tarehe 24 pale Guantanamo Bay, Azam FC ajipange. Tutakuja kwa nguvu ya kasi ya ajabu sana, tunakwenda kumfunga na hatuna shaka katika hilo hapo. Uwezo wa kumfunga tunayo, nia ya kumfunga tunayo, na tunakwenda kumpinga ndani ya dakika 90 na sio goli moja bro. Tunaenda kumfunga goli isiyopungua 2 mpaka 3. Shika ya maneno yangu na hiyo risiti hifadhi. Umeelewa vizuri? Tunakwenda kumfunga. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha katika mechi ambayo nimeiangalia jana, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Lazima niweke kitu wazi, watu wanijue Machiri Yanga ni mzaliwa wa Tanga Pangani. Niwaambie tu kweli. Kitu ambacho kimeniuzi au kimenisikitisha na kuniumiza sana. Kwanza haikuwa surprise kwangu kumuona Simba Sports Club anakwenda kumfunga Coastal Union. Kwa ubora aliokuwa nao Simba dhidi ya nani? Dhidi ya Coast. Yaani unapomzungumzia Simba Sports Club kwa namba na dhidi ya Coast, maana yake Simba ni giant dhidi ya nani? Dhidi ya Coastal Union. Coastal Union ni underdog dhidi ya Simba. Kwa hiyo kicho nilichokuja kuona mimi kwangu na ambacho kimekuja kuniumiza sio magoli 4 kufungwa, kwa sababu ni mtu wa Tanga mimi, lakini sio kufungwa magoli 4. Kilichonisikitisha mimi na kuniumiza ndani ya moyo wangu kuona ndugu zangu wa Tanga wagosi wa Kaya wanaruhusu goli la kwanza kufungwa na mvaa shanga. Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante.